Mzee Wasira ninamfahamu, ni mtu kwanza, ni mtu mcheshi, ni mtu mstaarabu, lakini ni mtu mkweli, labda kwa sababu anatoka mkoa wa Mara na mimi nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mara, kwa hiyo ninamfahamu. Tabia za wananchi wa mkoa wa Mara siku zote ni kuwa wakweli, wawazi na wanaohitaji uwajibikaji. Lakini pia tabia za watu wa Mara sio wakiwa viongozi, kuanzia baba wa taifa Mwalimu Nyerere, wakina mzee Butiku, sio watu wanaojilimbikizia mali, sio watu ambao wameweka mali mbele, ni watu ambao wakipewa nafasi ya kuhudumu, raha yao ni kufanya kazi ya uongozi. Kwa hiyo ni mtu mkweli, ni mtu ambaye kwa kazi hii anafaa. Akisimama jukwaani mzee akipiga maneno yake, bila shaka hata wewe huwa unafurahi. Ana vijembe vya kisiasa, lakini pia ana ujenzi mzuri wa hoja. Kwa hiyo na siasa ni jukwaa. Siasa kama huna uwezo wa kujieleza mwenyewe mpaka wananchi wakashawishika, unakuwa wewe sio mwanasiasa. Kwa hiyo mzee Wasira ni mwanasiasa. Nimeona Zitto akiwa ameandika kwamba alikuwa mbunge akiwa na umri wa miaka 23, lakini nimeona mahala pia mzee Wasira akiwa mkuu wa mkoa akiwa na umri wa miaka isiyozidi 30 kama na mbili. Mimi nimeingia bungeni nikiwa na miaka 32, lakini mzee Wasira miaka 23 ameshakuwa mbunge, miaka 32 ameshakuwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo unaweza ukaona ametumika ndani ya serikali, ametumika ndani ya chama, lakini pia ametumika ndani na mnakumbuka aliwahi kwenda hata upinzani. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama hamtoelewana naye katika hoja, yeye yuko tayari kushika msimamo wake.